Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BM Online TV? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokola Brand kutoka hapa BM Online TV, na hii hapa ni mastori ya BM Online TV. Karibuni sana. Yes, leo nakuletea habari kuhusiana na mwanadada Kajala kutoka kwenye familia ya Bongo Movie. Hivi karibuni ameshika vichwa vya habari sana sana kutokana na yeye kuweka wazi mahusiano yake na Harmonize TZ. Kama unavyofahamu kwamba mpaka this time wawili hawa wako Zanzibar wanakula raha. Kama utakuwa umepitia mitandao ya kijamii hivi karibuni, kama siku mbili hizi za nyuma, utakuwa umeweza kutazama video ambayo inasambaa kupitia mtandao wa Instagram ikimwonyesha mwanamuziki kutokea recording label ya WCB, hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy akiwa na mtoto wa mwanadada Kajala. Video hiyo imeleta utata sana mpaka kufikia mama mzazi wa Paula kumshtumu mwanamitindo pia na mwigizaji kutokea kwenye industry ya Bongo Movie Hamisa Mobetto, kwa sababu siku za nyuma aliwahi kumuomba Kajala kutoka na mtoto wake huyo Paula. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Paula amefunguka na kusema hivi: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1, 2, 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini nilikuwa nakumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingi huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kwa kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea kunichafua na kufanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachia Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ile siku ndo alikuwa na take advantage kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wakamrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya kitu chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuogopi, hamuiogopi serikali? Na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5 ama kidato cha 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudate na mtoto wangu ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi mnampatia mtoto wangu pombe na kumrekodi video chafu, lengo lilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu. Hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi angejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana na ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza kuchukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinasambaa kwenye mtandao? Kama akiamua kujinyonga, je? Naomba msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Hayo ni maneno ya mama mzazi wa Paula, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Hamisa Mobetto baada ya kupata na kusoma maelezo hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye akamjibu na kuandika hivi: siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain haya, mmeona mimi ndiyo naweza kuwa damage controller. Kajala tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch, nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nikamrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye videos. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama, mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali. Brand yangu nimeijenga kwa muda mrefu sana, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekezwa kwangu siku hii ya wapendanao, lakini zaidi you will hear from my lawyer. Rest assured sitaliacha hili lipite bure. Hapa namaanisha kwamba wote mtasikia kutoka kwa mwanasheria wangu, na nakuhakikishia kwamba sitaliacha lipite bure. Nafikiria itakuwa fundisho zuri kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Hayo ni majibu ambayo mwanadada Hamisa Mobetto amemjibu mwanamama ambaye ni mzazi wa Paula ama Frida Kajala kupitia ukurasa wake wa Wa Instagram. Lakini pia kama nakumbuka way back kama mwaka mmoja hivi umepita, kuna baadhi ya wasanii ambao walifanya tukio kama hili la kusambaza video zao chafu za ngono, ambapo baadaye mahakama iliwachukulia hatua za kisheria kwa kuwatoza faini ya kiasi kadhaa cha fedha au kufungwa jela kwa miaka kadhaa. Wewe unadhani nini ambacho kinaenda kutokea kwa msanii kutokea kwenye recording label ya WCB Rayvanny Vanny Boy endapo kama mahakama itaamua kumchukulia hatua za kisheria? Tuandikie maoni yako hapo chini kupitia comment. Wewe unaona nini kwenye huu hapa mchongo ambao unaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Je, serikali iingilie kati na kuliamua hili jambo ama ilikuwa ni staili tu ya kuweza kupandishana kimuziki ama kuna nini ambacho kinaendelea? Mimi naitwa Charles Michael, naweza nita SOKOLO Sokolo Brand kutoka hapa BM Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop video na habari mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, bye bye. All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe.